Jifundishe kusoma birth chart kwa dakika 30 kama unahitaji kujua jinsi ya kujisomea birth chart yako. So kitu cha kwanza ambacho unafaa kujua wakati unasoma chati ni hizi nyumba katika birth chart zinasimamia nini. Na cha pili, kama we ni mtu ambaye hujui jinsi ya kupata birth chart yako, nenda Google. Utakapoenda Google, andika birth chart. Utakapoandika birth chart itakuja website kadhaa. Chagua website ambayo itakufaa. Utakapochagua, weka details za chati ambayo ni tarehe yako ya kuzaliwa, mwezi, mwaka, muda na mkoa, itakuletea birth chart yako. Kisha kuletea birth chart yako, nadhani utarudi kwenye hii video upate kusikiliza jinsi ya kuweza kujisomea birth chart yako. So kitu cha kwanza utaangalia hizi nyumba zinasimamia nini. Nyumba ya kwanza inasimamia umimi, identity yangu, jinsi unavyoanzisha mambo, unaonekana vipi mbele za watu. Ukitaka kujiuliza mimi ni nani, nimebeba nguvu gani? Nyumba ya kwanza. Nyumba ya pili inasimamia fedha yako, thamani yako, talanta zako, skills, yani physical gifts, vipawa ambavyo unavipata ardhini. Yani unajiuliza pesa yangu inakuja kupitia njia gani? Ama ni nini ukifanya kinavutia hela kwenye maisha yako. Nyumba ya tatu inasimamia maongezi, unaongea vipi, unafikiria vipi? Wewe ni mtu ambaye una socialize vipi na ndugu zako na majirani. Pia inasimamia usafiri wa muda mfupi. Nyumba ya nne inasimamia masuala ya nyumbani. Ukitaka kujua ancestral root yangu, lineage, foundation ilianzia wapi, inasimamia pia yule malaika wa ndani. Ni vitu gani ukifanya unapata utulivu ndani. Nyumba ya nne inasimamia nini? Masuala ya nyumbani, your comfort zone. Nyumba ya tano inasimamia ubunifu, watoto. Ukitaka kujua nitazama, sitazama, nitapata matatizo, nyumba ya tano. Nyumba ya tano inasimamia watoto, vitu vinavyoleta furaha kwako, your hobbies. Mtu akuuliza what is your hobbies, nyumba ya tano. Nyumba ya tano inasimamia vitu ambavyo your hobbies that you turn it into creativity, unabuni vitu. Nyumba ya sita inasimamia nini? Masuala ya daily routines, afya yako, inasimamia kazi zako. Ni vitu gani ambavyo your ancestors kutoka kwa baba yako walifanya ambayo imetengeneza karma, ambayo hiyo karma kupitia service ambayo utatoa itapata kusafisha hiyo, kulipa gharama na kusafisha generation yako. So pia nyumba ya sita inasimamia baggages, vifungo na mizigo aliyeacha nyuma. Na pia inasimamia magonjwa ambayo utapatana nayo wakati haufati daily routines ambazo zina align na purpose yako. Nyumba ya sita inasimamia pia maadui wa wazi, maana inasimamia pia kazi zako. Nyumba ya saba inasimamia mahusiano. Wewe ni mtu ambaye unaingia kwenye mahusiano ya aina gani? Unataka mpenzi ambaye anakaa vipi? Inasimamia jinsi unavyopartner na watu. Nyumba ya nane inasimamia mabadiliko yako, vitu utakavyoridhishwa, vitu ambavyo umeridhishwa kutoka kwa ancestral line, waliacha mizigo gani, walishindwa kufanyia vitu nini, vitu aina gani ambavyo unafaa kuja kusawazisha. Inasimamia talanta ambazo hizo skills, physical gifts ambazo umezitoa kwa nyumba ya pili umezileta kwa nyumba ya nane. Inafaa unashare na watu kupitia njia moja ama nyingine, kufanya kazi na watu, shared resources, vitu ambavyo watu wanataka kutoka kwako ama vitu ambavyo unataka kutoka kwa watu. Nyumba ya tisa inasimamia imani yako, upanuzi, uhuru. Nyumba ya tisa, what are you, unaamini kwa kitu gani? Ancestors wako walikuwa wanaaminia kwa vitu vya aina gani, haswa upande wa baba? Ni bahati gani, baraka gani waliokuachia? Nyumba ya kumi inasimamia karia yako, kazi yako. Yes, umejua purpose yako ni hii, nguvu uliyobeba ni hii, lakini inaenenda kwenye kazi gani? Umekuja kufanya nini na hiyo nguvu? Ni legacy gani utaiacha kwenye haya maisha kupitia kazi zako? And then inasimamia pia mahusiano yako na baba yako. Nyumba ya 11 inasimamia jamii, inasimamia utofauti wako, inasimamia malengo yako, inasimamia jinsi utakavyotumia utofauti wako kujiunganisha na watu ama kubadilisha mambo katika jamii. Nyumba ya 11 inasimamia masuala ya rohoni, vitu ambavyo ni behind the scene, vitu vya sirini. Inasimamia vipawa vyako vya rohoni, inasimamia vitu ambavyo umekuja kuvimaliza, karma iliyoachwa na jamii yako, jinsi malaika wako wanavyopenya na kutumia hizo vipawa kuweza kutoa huduma kwa watu. Then from there unaingia wapi? Kwa signs ambazo zinasimamia kwenye hizi nyumba. So kulingana na time yako unaweza pata signs zinabadilika, ila Aries huwa ndio katika normal astrology inasimamiwa nyumba ya kwanza. So Aries anasimamia nini? Ujasiri.
Mahali Aries ipo katika chati yako inaonyesha lazima uwe confident kwa hicho kitu ndio unapata unapenya. Mahali kuna Taurus lazima uwe imara na uwe dhabiti ndio upate kupenya. Mahali kuna Gemini lazima ukuwe very curious kwa hicho kitu, unataka kujua sana inaendaje ndio unapenya. Mahali kuna Cancer lazima upate kujali, you must be comfortable with that placement ndio upate kupenya. Mahali kuna Leo lazima ujifundishe kuji express because inasimamia self expression. You have to express yourself, you have to be authentic ndio upate kupenya. Mahali kuna Virgo lazima ukuwe practical. Ukifanya maamuzi yako lazima mtu ajue iko hivi na hivi, you be detailed, a very detailed person, a perfectionist, unapata unapenya. Mahali kuna Libra lazima ulete usawa ndio upate kuna penya. Mahali kuna Scorpio lazima uhisi kitu kwa undani, ufeel it na uachilie ndio unapata unapenya. Mahali kuna Sagittarius lazima ujifundishe kujaribu mambo mapya mapya, eh? You have to be adventurous for you to kupenya. Mahali kuna Capricorn lazima uwe na discipline, uwe tayari kuvumilia hapo ndio utapata unapenya baada ya muda. Mahali kuna Aquarius lazima uwe katika utofauti wako ndio upate unapenya. Mahali kuna Pisces lazima ujifundishe kuwa na huruma, compassion, lazima ujali. And then kitu kingine lazima ufanye hiyo kazi behind the scene ndio ilete on scene. So hizi ni nyumba ambazo huwa zinasimamia from Aries inasimamiaga nyumba ya kwanza, Taurus nyumba ya pili, Gemini nyumba ya tatu, Virgo, Cancer nyumba ya nne, Leo nyumba ya tano, Virgo nyumba ya sita, Libra nyumba ya saba, Scorpio nyumba ya nane, Sagittarius nyumba ya tisa, Capricorn nyumba ya 10, Aquarius nyumba ya 11, Pisces nyumba ya 12. So tushamalizana na nini? Hizi signs zinasimamia nini? Then tunaenda kwa mtawala wa kila sign, so that wakati unasoma chati yako unaangalia hapo na inatawala gani. So Aries inatawaliwa na Mirihi. Aries inatawaliwa na Mirihi ya Mamas. Taurus inatawaliwa na Venus ama Zuhura. Gemini anatawaliwa na Mercury ama Atwaridi. Cancer anatawaliwa na mwezi ama Moon. Leo anatawaliwa na jua ama Sun. Virgo anatawaliwa na Mercury ama Atwaridi. Libra inatawaliwa na Zuhura ama Venus. Scorpio inatawaliwa na modern day Pluto na traditional Mirihi. Sagittarius inatawaliwa na Jupiter ama Mushtara. Capricorn inatawaliwa na Zohali ama Saturn. Aquarius inatawaliwa na modern day Uranus, lakini traditionally ni Saturn ama Zohali. Pisces inatawaliwa na modern day Neptune, lakini traditionally ni Jupiter ama Mushtara. So ukishapata kujua hizi mtawala wa hizi nyumba, then the next thing ambao unafata ni kupata kujua hizi sayari zinasimamia nini. So tunaanza na sun. Sun inasimamia your purpose, your identity. Mahali jua ipo ndio inasimamia kile ambacho kitaonekana kwenye anga yako kwa wazi, nguvu uliyobeba. Kumbuka nyumba ya kwanza nimesema inasimamia nini? Identity yako na vile unavyoapia mbele za watu. Jua inasimamia nini? Vile utakavyo shine kwenye identity yako, ama vile utakavyoonekana kwenye identity yako, utakaa vipi? Mm? And then your MC inasimamia jinsi utakavyofanya kazi kupitia your purpose or your identity. So in as much as jua inasimamia your purpose, your identity, even the first house stands for that, lakini inasimama sasa, how will it shine? Itaonekana kwa wazi kivipi? Mm? So jua inasimamia your identity, your purpose. Eh? Ya pili ni moon. Moon inasimamia your comfort zone. Mm? Malaika wako wa ndani, jinsi unavyohisi, ni vitu gani ukifanya unahisi utulivu. Moon inasimamia your feminine energy, na before nisahau, sun pia inasimamia your masculine energy, upande wa baba, the physical, vitu vitakavyoonekana kwa wazi. The moon inasimamia vitu vitakavyofanya nini, vitakavyosawazisha ndani, ili yule malaika wa ndani anapochipuka unapata analeta vipawa na vinaonekana kwa wazi. So moon inasimamia the feminine energy, sun inasimamia the masculine energy. I think kufikia hapa naendeleza part 2 kuhusu zile sayari, then from there nitafundisha jinsi ya kuweza kusoma bajeti yako kulingana na hizo placements. I hope umenielewa vyema.